Yes, mtazamaji wa Manara TV, dakika 90 zimekamilika. Young Africans 1, Azam FC 0. Last born wa Young Africans all the way from Dar es Salaam mpaka Tanga. Mambo vipi?
Poa Pablo, vipi kwema?
Umeenjoy hujaenjoy?
Ah, nimeenjoy soka, nimeenjoy makombe msimu huu. Nimeenjoy kila kitu shabiki wa mpira anatakiwa kuenjoy.
Kwa wewe kama Man City treble.
Ya, ni treble, nimeenjoy medali mashindano yote niliyoshiriki. CAF Confederation umeona tumevaa medali, zilikuwa ni za silver, zilikuwa za gold, lakini ni medali. NBC tumevaa medali, leo tumetamatisha kutetea kombe letu la Azam Sports Federation. Kwa hiyo ilikuwa what a beautiful season kwa kwetu wananchi.
Neno moja kwa coach Nasreddine Nabi.
What a coach, katika vitu vigumu sana na mkakati mgumu sana ambao anao rais wa Yanga Engineer Hersi ni kumbakisha yule kocha Yanga Afrika. Timu kubwa barani Afrika zishaona uwezo wake, timu kubwa zinang'ang'ania signing yake. Kwa hiyo itakuwa ni jambo kubwa sana na la kihistoria kocha Nabi kuendelea kusalia kwenye viunga vya Twiga na Jangwani. Coach Nabi ni kocha ambaye ameweka historia Tanzania. Ameshachukua unbeaten, ameshachukua back to back makombe yote ambayo alishinda msimu uliopita. Hiyo inatosha kuweka standards na kuelezea kiwango alichokuwa nacho kocha Nabi.
Kwa upande wako tupe tathmini fupi, changamoto gani hasa huwezi kuisahau katika msimu huu?
Msimu huu changamoto ambayo sitaweza kuisahau ni kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, dabi ambayo tuliingia tukiwa na imani kubwa kutetea mechi yetu ile. Tulikuwa tunaenda karibu mechi ya 10 bila kufungwa na mtani kwenye mechi za kwenye ligi. Kwa ile mechi ilini surprise, bang, mpira umeanza tumefungwa goli. Dakika chache Kibu Dennis anakuja kufunga. Kwa hiyo ile what a moment ambayo siwezi kuisahau ndani ya msimu huu. Ni msimu wenye mafanikio, lakini ile moment bado inaniambia how waliwezaje.
Na moment gani nzuri hasa pia huwezi kuisahau?
Moment nzuri kabisa siwezi kuisahau ni moment ambayo duniani, sijui kama sio Tanzania, Afrika, wachambuzi wote mpaka wachambua mchele waliamini Young Africans shughuli yao imeishia hapa, alafu Young Africans tukaenda kupata matokeo kule Tunisia. Na hiyo ndo moment kubwa kubwa sana ambayo msimu huu nitaikumbuka ya furaha, kwa sababu walibeza sana, waliongea sana, lakini mwisho wa siku Yanga akafanya kwa ukubwa wake. Kwa hiyo ni moment kubwa sana kwenye maisha yangu ya soka.
Last born, siku ya leo tuzo zinatolewa. Nikikupa nafasi ya kuchagua mchezaji mmoja wa Young Africans ambaye atawakilisha wenzake wote kuwa mchezaji bora wa msimu, kwa upande wako nampa nani?
To me nitampa Djigui Diarra. Djigui Diarra amefanya kila kitu mchezaji wa mpira na goalkeeper wa mpira anatakiwa kufanya. Anafanya saves nzuri, anapiga mipira ya mashambulizi, anaanzisha mashambulizi kuanzia kwake kwenda kwa midfield mpaka kwa kina Fiston Kalala Mayele washambuliaji. Kwa hiyo ina maana ni goalkeeper wa viwango vya juu. Clean sheet zake zinajieleza, ubora wake unajieleza. No doubt hata ukisikia leo amekuwa ni MVP wa kwenye ligi, hakuna mchambuzi hata mmoja, hata wanaochambua mchele anaweza kadoubt kiwango cha Diarra. Na always mimi najua MVP anatoka winning team. Acha tuone kamati ya tuzo itaamua nini. Unajua Pablo, hizi tuzo zimekaa sana kimikakati. Huwezi amini hizi tuzo zilikuwa zifanyike siku nyingine kabla na siku hii. Lakini kwa sababu Saido mechi mbili kafanya kitu ambacho mchezaji anatakiwa kufanya kama mchezaji mkubwa, imeharibu shughuli nzima ya tuzo. Kama sio Saido kulingana magoli na Fiston Kalala Mayele, leo tungekuwa tunaongelea Saido Ntibazonkiza ni kiungo bora kwenye ligi. Tulikuwa tunaongelea Mayele ni top scorer. Lakini sasa kamati kwa sababu alishapanga huyu anakuwa beki bora, huyu anakuwa kipa bora, inawia vigumu kwa sababu mchezaji kaja akafanya magical things kwenye mechi mbili. Kwa hiyo kamati ya tuzo irudi, jirekebishe, ikae chini. Tuna imani na kamati ya tuzo, viongozi kuanzia mwenyekiti mpaka wajumbe, waitendee haki kamati hiyo. Unapoona tuzo kubwa kama hizi za mpira wa Tanzania zinazoakisi Tanzania inatoka taarifa inasema wachezaji wasipohudhuria watapunguziwa mechi idadi ya kucheza, ujue kuna shida. Wachezaji wamesusia tuzo, wachezaji hawaji kwenye tuzo kwa sababu tuzo hazina uhalisia. Warudi kwenye uhalisia wa tuzo, wachezaji watawaona kwenye tuzo.
Asante sana.
Shukrani sana na kutakia safari njema kurudi Dar es Salaam. Sema unarudi na furaha, unajua wananchi hatuna dogo, hayupo Mayele, hayupo nani. Mimi niliwaambia Yanga ni kubwa. Wakiamua last born niwe goalkeeper, Jimmy Kindoki awe mshambuliaji. Tunaenda kuimaliza hiyo mechi. Kwa hiyo ndio kilichotokea humu ndani. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho mambo yameeleweka. Jana nilikwambia Pablo tunashinda nyingi. Kwani ulikuwa huoni chances za kushinda nyingi? Kwa hiyo Yanga ujue saizi ni timu kubwa. Inshallah panapo majaliwa tukutane kwenye hiyo tournament, maana Ngao ya Jamii siku hizi mechi ya ufunguzi ni ka tournament cha kufungua ligi. Tukutane, tunaenda kutetea taji letu kwa mara ya tatu mfululizo.
Kevo Yanga last born wa Young Africans ameweza kusema machache kuhusiana na mchezo wa leo na mambo yote ya ujumla ya msimu huu. E bwana, hii ndio Young Africans, hii ndio burudani ya wanayanga, na hii ni Manara TV. Tunakushukuru kwa kuwa nasi pamoja kuanzia mwanzo wa msimu mpaka kukamilika kwake. K4S Security, shukran sana kwa ulinzi bora madhubuti na kutusafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga. Asante sana.